Iqra FM.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimepewa nafasi hii kuweza kumueleza mama yetu walau kwa uchache na mafupi yale ambayo atakayokuwa nimebarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Ukilinganisha umri wangu na wa kwake, sidhani kama ninaweza nikaelezea namna alivyokuwa kwa usahihi. Lakini kabla sijaanza kumuelezea namna alivyoishi mama huyu, amenifanya niweze kukumbuka maneno ya mwanachuoni mmoja aliyosema, man zaraa alkhaira hasada dhikra tayyiba ba'da mautihi. Anasema ya kwamba yeyote mwenye kupanda wema katika dunia hii akafanya mambo yaliyokuwa mazuri yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yenye kuridhisha jamii, basi hasada dhikra tayyiba ba'da mautihi, atavuna kumbukumbu njema baada ya kufa kwake. Na atavuna kumbukumbu njema baada ya kufa kwake kwa sababu gani? Anaendelea anasema, man taraka khairan taraka hayatan daimatan ba'da mautihi, kwamba yoyote mwenye kuacha kheri katika dunia, basi kwa hakika atakuwa ameacha maisha yenye kudumu katika mioyo ya watu. Anasema man taraka khairan taraka hayatan daiman fi qulubin nasi, kwamba atakuwa ameacha maisha yenye kudumu katika mioyo ya watu. Sasa mama huyu ukiangalia katika historia yake, ana mambo mengi mazuri ambayo aliyokuwa akiyafanya, lakini kulingana na idadi ya watu tuliopewa kwamba kuweza kumzungumzia, itanibidi niweze kurudi nyuma kabisa namna maisha yake ili wenzangu waweze kupata nafasi ya kuweza kumwelezea mama huyu. Mama huyu historia yake inaeleza kwamba amezaliwa katika kijiji kimoja ambacho kinachoitwa Mwakizega, ambacho kinachopatikana katika wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma. Mama huyu amezaliwa katika hospitali ya jeshi ambayo inapatikana eneo moja inaitwa Brombola, jirani na Muyobozi. Mama huyu amezaliwa mnamo tarehe 17 ya mwezi wa 12 mwaka 1976. Pia mama huyu ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto 9. Bihajati Hafsa anafahamika kwa jina la Bihajati Hafsa binti Othmani Mrisho. Yeye ni mtoto wa tatu katika familia yenye watoto 9. Watatu wakiwa wa kiume, lakini watoto 6 wakiwa ni wa kiume, wa kike. Mama huyu ukiangalia historia yake katika familia yao, wa kwanza kuzaliwa alikuwa ni mtoto wa kiume akifahamika kwa majina ya Mrisho Othmani Mrisho, lakini mtoto wa pili akawa ni Dhafarani, na mtoto wa tatu ndiyo mama yetu huyu ambaye ni Bihajati Hafsa binti Othmani Mrisho. Lakini mama huyu alizaliwa akiwa ni pacha. Mdogo wake ambaye anayemfuata anafahamika kwa jina la Bi Zainabu Othmani Mrisho, na yeye akifahamika kwa majina Bi Hafsa binti Othmani Mrisho. Mama huyu wakati alipokuwa ni mdogo, wakati anazaliwa, wazee wake walimpa majina ya asili, waliwapa majina ya asili hawa mapacha wawili. Mmoja akifahamika kwa jina, mmoja ambaye ni Bi Hafsa alikuwa anafahamika kwa jina la Kasa, na huyu mwingine alikuwa anafahamika kwa jina la Bawili, ambaye ndiyo pacha wake mdogo, yuko Dar es Salaam sasa hivi. Lakini mama huyu ilipofika mwaka 1986 aliweza kujiunga na masomo ya awali huko shuleni, ambayo shule iliyoko katika kijiji hicho cha Mwakizega, ambayo shule hiyo inapatikana katika kijiji cha Mwakizega wilayani Uvinza mkoani Kigoma. Mama huyu inasemekana kwamba wakati walipokuwa hata akiwa mdogo alikuwa amejipamba na sifa mbalimbali nyingi sana. Miongoni mwa sifa zake alikuwa ni mkarimu, mcheshi, mwenye adabu, lakini alikuwa na nidhamu. Na hata kulingana na tabia zake, wazee wa eneo lile waliweza kumpenda kulingana na tabia zake zilivyokuwa ni nzuri. Aliweza kujiepusha na makundi mabaya ambayo makundi yenye kuweza kumtoa mtu katika mstari ambao uliokuwa umenyooka. Na hata walimu shuleni walimpenda sana kwa sababu alikuwa ni mfano wa kuigwa hata kwa wanafunzi wenzake. Mama huyu ukiangalia historia yake ilikuwa imeshamili vitu vingi sana wakati huo. Lakini mama huyu pia vile vile aliweza kuipenda dini, na hata ilipofikia alipokuwa akisoma huko shuleni, wakati anapokuwa anarudi ilikuwa lazima aende darasani kwenda kujifunza elimu ya dini. Kwa maksimamu ni kwamba aliweza kupata elimu kiasi chake ambayo kimsingi iliweza kumsaidia na kuweza kumsimamia katika ibada zake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ukiangalia mama huyu alikuwa na kheri nyingi sana. Lakini ilipofika mwaka 1993 mama huyu alimaliza elimu yake ya msingi katika eneo hilo la Mwakizega, na hapo alipomaliza ilimchukua takriban mwaka mmoja kuendelea kuwa nyumbani kwao, na hapo akiendelea kujifunza elimu ya dini katika eneo lao hilo. Na baada ya hapo ilipofika mwaka 1995 mama huyu aliweza kuchumbiwa Bihajati Hafsa binti Uthmani Mrisho katika eneo moja linaloitwa Ujiji Kabondo. Aliyemchumbiwa ni shekhe wetu wa mkoa Shekhe Hassan Kabeke. Kwa hapa nilipofikia, naomba niishie hapa ili na wenzangu waweze kupata pa kuanzia na kuendelea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Qala al-ulama: la tamna'anna yadu al-ma'ruf an ahadi ma dumta muqtadiran fas'alu taratun qad mata al-qawm wa ma matat maqarimahum wa 'asha al-qawm wa hum baina an-nas amwat. Kabla sijaanza na pale ambapo alipoishia ndugu yangu ustadhi mwenzangu, ningependa kufasiri maneno hayo ya wanachuoni ambayo anasema la tamna'anna yadul ma'rufi an ahad, wallahi msizuiliane kufanya mema juu ya mtu hata mmoja. Kiasi ambacho mtu anachoweza kufanya wema, basi muachie afanye wema kadri ambavyo anavyoweza kufanya wema. Fasaadu taratun, wema una aina nyingi, sio lazima kile ambacho anachokifanya huyu na wewe lazima ukifanye hicho. Kila mtu amejichagulia katika kufanya mema. Kuna wengine wamejichagulia katika kulisha paka, historia yao inajulikana na mema ambayo waliyofanya yanajulikana. Na mama yetu huyu, wema ambao aliyoufanya ni wema ambao unaishi katika vifua vya watu na wala hauwezi kuondoka abadan. Qad mata alqaumu wa ma matat maqarimahum, hakika wamekufa watu lakini ukarimu wao haujawahi kufa ndani ya vifua vya watu. Mama yetu huyu alikuwa ni mkarimu, ukarimu wake ambao uliendana pamoja na mzee wetu Sheikh Hassani Musa Anzuruni ambaye ni shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza. Shekhe huyu wema ambao alionao, anaishi na adui wa aina yoyote, hata akiwa adui anampa sumu hapo, yeye yuko tayari kuishi naye hapo na yuko tayari kumsaidia kwa aina yoyote. Na ndivyo walivyokuwa mama yetu Bihajati Hafsa binti Uthmani Mrisho. Mama yetu huyu kwa jinsi ambavyo alivyoishi, alikurubiana na watu kiasi ambacho hakuna kitu chochote ambacho kilichokuwa kikipita katika macho yake kinajulikana kuwa ni chema, isipokuwa anamkurubisha mwenzake na yeye akipate kitu hicho. Watu walipata maradhi hapa, yeye yupo tayari kumpigia shekhe wetu wa mkoa simu na kumuomba pesa ya mafuta, na shehe akimuuliza pesa hiyo ni ya kazi gani, asema nataka niweke mafuta kwenye gari. Shekhe anampa pesa hiyo na gari hilo analitoa kwa watu mbalimbali ambao wanaokuja kutaka msaada juu ya usafiri wa kupeleka wagonjwa hospitalini ama mtu akiwa na shida mbalimbali. Mama huyu alikuwa amejitoa namna hiyo, na palikuwa hakuna mgeni yoyote ambaye anayeweza kufika ndani ya nyumba hiyo isipokuwa anakirimiwa na anaandaliwa maji ya kuoga, hajalishi ni mgeni wa namna gani, awe mdogo awe mkubwa.
Na sidhani kama kuna mtu ambaye alimdiriki mama yetu katika mashehe hakupata ukarimu huo. Nadhani wote ambao waliomdiriki mama huyu waliona ukarimu ambao aliyokuwa nao. Ni mengi ambayo yanahitajika kuelezeka, isipokuwa kulingana na muda wetu tunaomba turidhike na haya na tupishe wenzetu, kaka zetu waje kumwelezea zaidi. Kwa hakika mama yetu huyu alikuwa ni mama. Inna ahaqa alhaqu man kana ma'aka, hakika mtu au ndugu yako wa kweli ni yule ambaye alikuwa pamoja na wewe. Wayadhuru waman yadhuru nafsahu liyanfa'aka, na ni yule ambaye anayekubali kudhuru nafsi yake kwa ajili ya kukunufaika wewe. Mama yetu alikuwa ni mtu mwenye maradhi mengi, lakini alikuwa anajitoa katika shughuli mbalimbali na kuelekea kufanya mambo mbalimbali, na hakuacha dini yake nyuma katika shughuli ya kufanya uradi. Yeye dua yake kubwa ilikuwa ni Yasin na Wasila Tushafi. Katika misiba mbalimbali mama yetu alikuwa anaenda na akiwashurutisha kina mama wengine kufanya dua. Akikuta msiba umenyamaza kimya, yeye mama yetu alikuwa ni mtu ambaye anaanzisha uradi. Hatimaye akina mama wengine wanashindwa kuitikia kwa sababu wao akina mama walikuwa hawakujishurutisha kama jinsi ambavyo alivyojishurutisha na mambo ya dini. Kwa kuishia hapa, wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Oburungi bwa Rasula ayamboine tiyamoye mairu atabukana yesitera wakumanyoti mayengo abakazi bakazara na mami na kazara. Mswalie Mtume bwangu bwangu.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tumesimamishwa hapa mbele yenu kwa ajili ya kuelezea manaqib, yani sifa alizokuwa nazo mama yetu, kwa sababu kama alivyosema kaka yangu Ustadh Mansuri kwamba sisi ni miongoni katika vijana wa shekhe ambao tulobahatika kuishi naye muda mrefu.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sisi ni miongoni katika vijana ambao tulobahatika kuishi naye muda mrefu, na hata markazi wakati nafunguliwa hii mara kwanza, bismillah, sisi ndio wanafunzi wa kwanza hapa kwa asiyefahamu. Kwa hiyo tunamjua vizuri mama yetu, na moja ya sifa kubwa aliyokuwa nayo ulikuwa ni ukarimu, ulikuwa ni ukarimu, sababu mimi nimethibitisha kwa macho yangu zaidi ya mara moja mara mbili na kuendelea. Mama yetu alikuwa akija mtu kuomba kitu hapa, halikuwa hawezi kumnyima. Alikuwa akija kuomba kitu mtu hapa hawezi kumnyima. Kuna wale watoto unakuta wamezaliwa wana vichwa vikubwa, mpaka kuna taasisi tofauti tofauti, taasisi zinawasaidia. Kuna wakina mama wawili walikuwa na watoto zao wadogo wana vichwa vile vikubwa vile, wakija hapa nyumbani, sidhani kama shekhe atakuwa anajua mambo mengine, wanakaa asubuhi mpaka jioni, mama anahudumia kila kitu, na wakiondoka anawapa na hela na unga na mchele, wanaondoka. Ukitizama shekhe wa mkoa tayari kishanunua chakula cha mwezi mzima kipo ndani hapo, jamanini, cha mwezi mzima kipo ndani chakula. Shekhe yuko safari hajui, lakini akija watu kuomba anawapa. Siku 15 chakula kimemalizika, anapigiwa simu, shekhe, chakula kimeisha. Shekhe hana sajabu, chakula kimeisha vipi? Mimi nina chakula cha mwezi mzima. Tena shekhe kwa mfano akaa akituita sisi vijana wake, tunapima chakula kama ni kilo 2 nyumbani naliwa kwa mwezi mzima. Siku 15 kuna chakula kimeisha. Nini hiyo? Ni ukarimu aliokuwa nao. Na wataalamu wa lugha wanasema sifatu mushabbaha, ni sifa yenye kufanana na yeye. Ukisoma kule utakuta vitu kama hivi. Sifatu mushabbaha maana ni kitu ambacho kazaliwa nacho mtu ambacho kipo katika maumbile ya damu yake yeye mwenyewe, alichozaliwa nacho kutoka mama yake. Siku moja kulikuwa kuna ng'ombe baadhi hapa, aliumwaumwa kidogo tu, akasema vipi achinjwe. Shekha anapigiwa simu, ng'ombe kishachinjwa tayari. Sasa hivi mama amesomea taaluma ya kujua ng'ombe anaumwa maradhi ya kumuua. Ile nyama hakuuza hata shilingi moja. Ile nyama, na ile siku mimi nilikuwa natizama hapo, baada ya kuchinjwa ile ng'ombe akaambiwa katakatwa, katakatwa, vijana akakatakata, akasogeza hapa.
Ndani kuna masufuria makubwa yalikuwepo, nyama zote zikatwa pale. Ni mgonjwa wakati huo, na baada ya pale haikuzidi miezi miwili alifariki, kama nitakumbuka zuko vizuri. Ni mgonjwa, kakaa nje pale, ng'ombe imesogezwa, shakatwa katwa vizuri, kachukua kisu yeye mwenyewe, hakuniambia mimi wala fulani, yeye mwenyewe kachukua kisu, kachukua kiti, kakaa pale, anakata mfuko, mpelekee wifi yangu zaje ngeziko na shangazi pale ambao ni mbovu wa mguu, anamchukua fulani Ustadh Abdulaziz fulani, ile ng'ombe iliisha yote kwa kugawagawa yeye mwenyewe. Nini? Huu ni ukarimu aliokuwa nao, na ni sifa kila mwanamke atakikana kuwa nayo. Mwanamke wa aina yoyote lazima awe na sifa ya ukarimu kama alivyokuwa Khadija binti Khuwailid. Ndani kwa shekhe walikuwa wakija wageni hawezi kuondoka, ima kuna tende au kuna mkate. Masaa 24 chai ilikuwa inapatikana ndani hapo, ilikuwa inapatikana chai. Mgeni yeyote anayekuja lazima afanye nini? Anywe chai. Kuna baadhi ya wakati alikuwa akituita sisi, mgeni wangu amekuja, naomba asiondoke, mfanyeni hata wasitatu shafi. Katika uradi ambao amekufa nao kabla ya kusema Abdulaziz, wasitatu shafi na suratu Yasin. Alikuwa akituita mara nyingi, kwa kiniita hata mimi nikienda ndani mfanyie wasitatu shafi dua hiyo. Ukifanya dua umesahau wasila umemaliza nini? Bado. Shekhe hata kama umesimama atakuita rudi. Sijasikia wasitatu shafi hapo, sema suratu Yasini tu. Wasitatu shafi kwangu ni faradhu aini, ni lazima. Na sisi tukakariri hiyo. Njoni ndani kwangu, kuna dua hapa. Lazima mwisho uhitimishe na nini? Na wasilatu shafi. Kwa hiyo sifa kubwa alokuwa nayo ilikuwa ni sifa ya ukarimu. Vijana wengi waliosoma hapa na wengine sio ambao hawakusoma hapa, sifa zake wanazijua, na walipooa ni miongoni katika mama ambao waliwashika mkono katika ndoa yao. Ustadh Mansuri ameoa, ndoa akasimamia yeye Ustadh Abdulaziz. Lakini mimi naweza nikasema nifanyie sema wema zaidi kwa kushinda wenzangu Sheikh. Nadhani Sheikh ni shahidi. Kwa sababu wazazi wangu hawapo Mwanza, lakini yeye ndio alikuwa kama mama yangu alionizaa kutoka tumboni kwake. Kila kitu wazazi wangu wamekuja hapa wamekaa tu, kila kitu kamaliza yeye. Na hata Sheikh nadhani mambo mengine hayajui. Kila kitu kamaliza yeye yule mama. Na si mimi tu, watu wengi sana wamefanya ukarimu. Kwa hiyo na sisi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la kheri. Kule nasema wakati nimalize, alipokuwa anaondoka duniani Bilal ibn Rabaha, mke wake alikuwa akipata uchungu, akawa akisikitika. Wakati huo kishahama Madina tayari, alipofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alikuwa akiadhini Bilali, akifika ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, huzni ilikuwa inampata, machozi yakimtoka, akidondoka chini, akishindwa kuendelea. Ikabidi ahame mji wa Madina aende Sham. Siwezi kuishi hapa kwa sababu alikuwa kipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikimpenda zaidi, nikifika katika jina lake katika adhana nashindwa kumaliza. Alipokwenda Shamu, wakati sakaratul mauti imemfika Bilal ibn Rabaha, mke wake akawa akitokwa na machozi analia, ya musibata, ya musibata, analia, ananadi mke wake, msiba ulioje! Anaona anaondoka mtu ambaye utabaki unasikitika katika moyo wako mpaka na wewe utaondoka duniani. Yani kuondoka mama yetu, sisi vijana wake akiwemo na shekhe na wapenzi wake wanaumia mpaka siku ambayo na sisi tutaondoka katika maisha haya. Shekhe hapo alipo anasema Mama Maisara alikuwa ni ubavu, si mke tu. Ushamsikia akitamka maneno hayo, si mke tu, ni kama ubavu. Akisema mke wa Bilali, wa musibatahu, musiba ulioje, anaumia roho inamuuma. Sikiliza Bilali akisema, usikiza watu wema. Ghadan ghadan alqa al-ahibba Muhammadan wa sahban. Ambia mke wangu usiseme msiba. Sawa ni msiba, hapana, mimi nataraji kesho, anarudia na hilo, nitaukidi lafdhi, kesho nitakutana na kipenzi changu bwana Mtume Muhammad. Tena ye Muhammadan wa sahban, maswahaba zake bwana Mtume Muhammadi. Na sisi tunasema tunaamini kwa kuondokewa na kipenzi chetu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo yaumut tanadi, siku ya kiyama tutakutana kipenzi chetu mama yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe makazi yaliyokuwa mazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd.
Awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametufikisha katika siku hii ya leo kwa lengo la kumwombea dua mlezi wetu, mzazi wetu Hajati Hafsa, mke wa Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke. Na mimi nisiwe mbali na yale ambayo wametangulia kuyazungumza, kuyasema wanafunzi wenzangu, wadogo zangu, na bahati nzuri kila mmoja amekuwa akilieleza jambo kwa kuonesha kuwa nafasi yake namna alivyotendewa mazuri na Hajati Hafsa, basi kuna uwezekano akawa yeye ni zaidi ya wengine. Sasa hii inatuthibitishia kwamba Hajati Hafsa alikuwa ni mtu mwema na ni kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa masahaba wake, unaweza ukashindwa kumtofautisha ni yupi bora kuliko mwingine kwa namna ambavyo alivyokuwa akiwachukulia katika ile daraja lao. Kwa hiyo na ndivyo alivyokuwa mama yetu mlezi wetu Hajati Hafsa kwa namna ambavyo alivyoweza kutulea. Mimi naweza nikasema kwamba kwa wote waliotangulia kuzungumza, mimi naweza nikawa na wazidi. Mimi naweza nikawa na wazidi na Ustazi Hussein asimame. Sheikh, simama kuona Waislamu, ili nitilie mkazo wa mazungumzo yangu. Yule Sheikh Hussein, sisi hapa mimi na Sheikh Hussein tunaweza tukasema Sheikh Ramadhani, Sheikh Abdulaziz, Sheikh Mansuri, sisi tutakuwa tunawazidi. Yeah. Historia ya bi mkubwa wetu huyu imeanzia Kigoma. Pale Kigoma walijitengenezea mazingira ya kuweza kuwalea vijana. Kwa kule Kigoma kulikuwa yupo Hajati Hafsa na Mama Azhari. Tunapomzungumzia Hajati Hafsa Mama Mai, maana yake tunamzungumzia Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan. Tukimzungumzia Mama Azhari kwa Kigoma, tunamzungumzia Sheikh wa wilaya ya Kigoma mjini Sheikh Hussein. Kwa hiyo hawa waliweka utaratibu wa kuwagawanya wanafunzi na vijana wa pale Ujiji, maeneo ya Kabondo mpaka kule kwetu Mnazi Mmoja almaarufu Machinjioni. Kwa hiyo wapo ambao walikuwa wanalelewa na Hajati Hafsa na wapo ambao walikuwa wakilelewa huku kwa Mama Azhari. Lakini Hajati Hafsa kwa huku Mwanza, wale watu wote ambao walikuwa wakilelewa ima kwa Mama Azhari, hapa walikuwa wakilelewa na yeye mwenyewe, ama hapa alikuwa akiwakusanya. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo sisi tumekuwa tuna ubora zaidi wa kuweza kumuelewa vizuri kuliko waliotangulia. Sasa kwa kifupi, mama yetu ana sifa nyingi nzuri kwa namna ambavyo aliweza kutulea. Moja ya sifa zake, kwanza alikuwa hana ubaguzi. Alikuwa hana ubaguzi. Waume zao wana ndugu zao ambao wamezaliwa nao tumbo moja, lakini katika namna walivyokuwa wakitulea ulikuwa uwezi ukatofautisha kwamba huyu ni nani yake mheshimiwa shekhe aidha mume wake, na huyu ni nani yake kwa utaratibu wa kinasaba. Na hili limedhihirika hata hapo wakati tunaishi kwa asilimia kubwa. Marehemu Hajati Hafsa yeye ndo alikuwa wakati mwingine anatununulia nguo, na alikuwa akizinunua zile nguo alikuwa anafika anaziweka kabla hii nyumba haijajengwa hii, alikuwa anafika anazimwaga hapo. Basi vijana wote ambao tulikuwa tukiishi hapa tukisoma hapa kabla hata hii markazi haijajengwa, Shehu naye pia ni shahidi, simama kidogo shehe. Hao wote tumekuwa nao kwa upande hapa Mwanza. Sheikh Fadhil simama shehe. Tulikuwa zinawekwa nguo tunachukua zile nguo bila kujalisha. Lakini sivyo hivyo tu, pia hata katika utaratibu wa kula, alichokuwa anakula Mama Mai ndicho ambacho tulikuwa tunakula sisi. Kwa hiyo hii inaonyesha namna gani ambavyo mama huyu alikuwa ana kheri nyingi.
Iqra FM.